Ulikuwa unamwambia nini Aikani?
Hapana mama, sijamwambia kitu.
Nakuuliza kwa mara ya pili. Wewe mpumbavu. Umemwambia nini Aikani?
Mama, mimi sijamwambia kitu.
Niambie. Umemwambia nini Aikani?
Sijamwambia kitu.
Nadhani unijui vizuri. Niambie. Niambie tena sasa hivi hapa. Umemwambia nini Aikani? Sina wewe.
Sijamwambia kitu mama. Kei, sijafanya hivyo. Mimi sijafanya kitu chochote kile na kuhakikishia haki ya Mungu, mimi sijamwambia kitu.
Umekuja kutupeleleza? Nakuuliza, umekuja kutupeleleza?
Hapana Kei, sijakuwapeleleza.
Wewe mpelelezi? Umekuja kutupeleleza, si ndio hivyo? Nakuuliza wewe mpelelezi? Nakuuliza, umekuja kutupeleleza?
Hapana Kei, sijakuwapeleleza.
Sikiliza wewe. Hakuna adui anayeanzisha vita na ajui jinsi ya kuimaliza.
Kei, sijafanya hivyo mimi.
Wewe.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, karibu.
Asante. Nimemkuta Amanda.
Amanda wewe ni nani yake?
Ni shosti yake tu.
Amanda siku hizi mwanangu ana mashoga hadi maustazati. Hey, mashallah. Firdausi ile. Karibu. Amanda yuko jikoni anapika. Ngoja ni. Sawa. Amanda. Amanda.
Abe mama.
Haya, njoo kuna mgeni wako. Jisikie huru. Amanda.
Abe mama.
Mgeni wako ni huyu hapo.
Asante mama.
Haya. Hatimaye jamani, mwanangu amepata mrafiki dada, tena Muislamu. Yaani sasa hivi mwanangu ataenda msikitini na tena ataswali. Yaani mnaomba na muhamasishe na Kei. Kei akibadilika tafurahi mwenzenu. Mtoto kalelewa sana huyu na wazazi. Ah, Mungu ampe nini mzazi wake huko alipo.
Ai, wewe jamani, kwani umekuja tena huku?
Amanda, nisikilize, nimeota ndoto mbaya sana. Kiukweli sijui, yani nilikuwa kwanza sijui kama nitakukuta uko salama.
Sasa kama hiki umeota nini juu yangu? Chochote kile chochote, upaswa kuja hapa. Option mbona zipo nyingi? Unashinda kunipigia simu na kunijulia hali jamani mpaka ufike huku.
Amanda, nimeota wanakudhuru vibaya sana. Hivyo ndio maana nikakosa hata amani ya moyo kabisa, ndio maana kurupurupu nikaamua nije. But I'm not feeling good.
Sawa Aikani, mimi nitakuwa makini. Lakini mimi pia kuna jambo nilikuwa nataka nije kukwambia. Aikani, mama na Kei wamepanga kuhama.
Mama,
Ndio, wameniomba mimi niwasaidie kutafuta dalali kwa sababu mimi ndo naonekana kama si nilifukuzwa nyumbani. Kwa mimi nikitafuta nyumba sitashtukiwa na mtu yote yule, kwa wameniomba mimi niwasaidie.
kwa hiyo unataka kuacha nyumbani, alafu unamwacha nani?
Mimi sijui wenyewe wanakukimbia wewe, kwani hujui?
Kwa nini umeshatambua kwamba mimi nipo hadi wanikimbie?
Hapana, hawajasikia chochote kile, lakini wanahofia majirani wanaweza katoa taarifa zao kwako. Kwa wasiwasi wao tu ndio unawafanya wajishtukie, watake kuhama.
Sawa sawa, nimekuelewa. Basi kwa heri.
Wewe pumbavu mkubwa. Una uhakika mimi ni mwathirika? Nisikize nikwambie. Haujui niko na nani, nafanya nini, naongea kitu gani, unanipigia simu zako za kipumbavu pumbavu. Eh? Wakati unapiga simu, unajua nilikuwa na nani? Nafanya nini? Sehemu gani? Au uliamua tu kupiga simu unalopoka unalopoka tu? Alafu ulivyokuwa mshenzi, unasema mimi nimeathirika? Unajua umeniibia madili yangu mangapi? Angalia kama nimeathirika. Mimi na wewe nani kaathirika? Shenzi mkubwa wewe, mwanamke mpumbavu. Nipe majibu yangu. Umesoma nimeathirika? Nimeathirika? Sijui utatumia mbinu gani kuziba mapengo ya haya yaliyojitokeza.
Lakini Rahimu, wewe umeathirika kwa sababu wewe ndio umenipa maambukizi, ila mimi kwa sasa hivi niko vizuri, wala sijaathirika tena. Sasa sijui upande wako wewe kwa nini majibu yamekuja hivyo.
Na yote niliyopoteza kwa ajili ya kauli zako utakuja kuyalipia. Labda mimi sio Rahimu.
Oh, vipi baba?
Usinisukume. Usinisukume.
Kuna nini hapa?
Kwani wewe unataka nini?
Yaani unawezaje kushauti kwenye nyumba za watu hali ya kuwa baba mwenye nyumba niko ndani? Tena unashauti kwa mke wangu. Unajitambua wewe?
Baba mwenye nyumba? Baba mwenye nyumba wewe. Wewe ndo baba mwenye nyumba. Na wewe unatoa wapi ujasiri wa kumwambia adui yangu aende ndani ile hali mimi sijamruhusu?
Huyu ni mke wangu. Kwa kama mume nina haki ya kuhakikisha ulinzi unatawala kwake.
Wewe ungekuwa mwanaume kweli umekamilika, usingemwacha mke wako haje kwangu.
Naomba utoke haraka sana kabla sijakufanya chochote ambacho nitajisikia kukufanya. Na wala usidanganyike na hiyo minyama yako uzembe. Hiyo ni minyama tu. Kama mkate vile vile ni mkubwa, lakini una uwezo ukaufanya chochote, ukaufinya na ukafinya kweli kweli. Na usitake nikufinye kama mkate. Toka.
Kaa vizuri na mke wako, muulize vizuri vitu gani anavipata kwangu. Alikuwa ana enjoy.
Oh, babu, usiniletee lau, sawa? Huo ni kama mkate tu. Sio habari za kishamba.
Hivi wewe unajionaje wewe? Sasa kwa taarifa yako nakwambia. Naona mtaa wote habari zako kila mtu anazo. Mpaka mtoto mdogo ana habari zako. Jogoo hapandi mtungi brother.
Mwanangu, ni pazuri, ni pazuri sana. Yaani nimepapenda. Amanda, nyumba nzuri. Mwenyewe umeiona.
Ya, nzuri sana mama. Nadhani hata Kei mwenyewe atafurahi sana.
Umejua kujenga mama. Umejitahidi.
Usijali mamangu, unajua hizi tunakuwa tunazitafuta tu kwa ajili ya kusaidizana hapa duniani. Kwa hiyo ukija kama wewe hivyo mama yangu, basi tunakujali kama kweli wewe ni mama yetu.
Amanda, shoga yako ni mkarimu.
Ndo alivyo mama.
Yaani sijaamini mwanangu jamani. Ulikuwa wapi muda wote huo jamani? Mpaka tunaenda kwenye manyumba hayaeleweki.
Basi sawa, wewe jisikie kama uko nyumbani tu eh.
Yaani mwanangu mpaka dakika hii siamini. Kwa hiyo ile ile hela uliosema
Hakuna kitakachopungua chochote, ile ile tulikubaliana.
mwanangu kweli ni ile ile.
Kweli.
Jamani, yaani kama ndoto. Yaani nikienda kumwambia Kei mwenzenu, Kei atarukaruka, unamjua mwenyewe. Kei anapopenda ubisho, nyumba kama hizi.
Anavyopenda maisha mazuri.
Lakini mwanangu, yale mashamba yale tutapalilia sie. Tutapalilia sie. Yaani mwanangu, huyo Kei umjui wewe, umjui vizuri. Mwenyewe anakazoea kadogo kake. Ndio hivyo hivyo. Yaani kama unamuona mkono huo, sababu yeye huyo. Yaani mwenzie piga deki zamu yako, hataki. Basi unapomjua dadake tena roho yake. Amanda shoga yako. Kaichukua nani lile nani apige deki. Kateleza mwanangu mkono ndo huo mtoto yule mwenzenu.
Jamani. Kwa hiyo ndio aliumia hivi.
Yaani wewe acha tu. Yaani huyu kama unavyompenda shoga yako unavyomjua. Anapenda kufanya kazi.
Namjua huyu.
Kumbe unamjua mpenda kazi huyo. Ndio hivyo. Hayo makini jamani, kweli. Yaani mtoto huyu, yaani utasema nimemzaa. Sio utasema ni mwanangu. Na wewe vile vile leo ni mwanangu. Hivi unaitwa nani?
Mimi ni Sabrina.
Jamani, jina zuri. Sabrina. Mashallah. Watoto mliotunukiwa na Mwenyezi Mungu. Sawa, mimi naona Amani haina haja kurudi nyumbani saa hizi. Mimi naona leo hii tuamini. Tutoke kwenye ule mbangalo.
Ina maana huyu ni mtoto wako kabisa.
Na watoto wawili tu. Yaani huyo ndio wa kwanza na huyo mwenzie ni wa kike. Mwingine naye ni wa pili.
Ina maana hauko na mtoto mwingine?
Naye Sabi. Lakini huyo sikumzaa mimi. Amezaliwa huko kwao. Lakini huyo mtoto Sabi hana maadili mema. Mtoto ni mshenzi. Yaani haogopi kama, yani kama utakutana naye hapa, anaweza taka kutukana. Anaweza taka kukutukana. Upo. Yaani unapishana naye tu hivi kihekima tu, lakini ni mshenzi, muogope. Yaani siku unaweza ukakutana naye akakwambia mimi naitwa Aikan, ni mtoto yule mama. Mwambie mimi mbona simjui mama. Sawa? Mwambie simjui na hajapanga kwangu, maana linaweza likapeleza mimi. Yani simpendi, yani simpendi, yani yule mtoto ni mshenzi kiufupi. Yani mvuta bangi, kupiga watu, yani yeye mwizi, yani usimwamini, yani kama hii nyumba kama hii ya kwako, anaweza hata kachomwa geti akaenda kuuza. Baba nimekula hasara, yule mtoto babake amekula hasara. Huyo mama sijui alimuokota sijui kwenye nani, sijui tuseme hawa mama wanao mateja. Nice not kwa mama yake huyo. Basi kanioa mimi mkarimu ndo nimepata hiyo vitoto vyangu mwenyewe.
Basi sawa mama, jisikie amani, jisikie kama uko nyumbani muda wowote ule utakapokuwa unahitaji kuja hapa, wewe njoo tu.
Sawa. Ila mimi naomba tu kwa sababu nataka leo hii ndo nihamie. Ila naomba ubaki na Amanda. Unisaidie kutafuta watu wawili watatu, tutawalipa. Wanisaidie kupiga piga deki humu ndani, maana yake nyumba ukihamia lazima upige deki. Sawa? Mimi naenda kufungasha kule. Chukua usafiri, Tuhamie leo leo. Kwa mwanangu sisikie vibaya. Mama anahamia leo leo hamna.
Hapana mama, hapa ni kama kwako tu. Ukitaka kuja asubuhi, mchana ama usiku ni wewe tu.
Sawa mwanangu. Mungu akulinde mamangu. Uwe na maisha mazuri, sawa? Uzidi kuwasaidia wengine na wengine. Haya, Amanda. Ngoja mimi nikafungashe mwanangu.
Sawa mama, hamna shida.
Haya Sabrina, kaeni. Haya. Jamani. Nyumba nzuri.
Aikani. Kwa nini mama kuwaleta karibu hivi? Huoni kama unazidi kukaribisha hatari zaidi mbele yako?
Amanda, kwanza usihofie chochote. Unajua raha ya mwindaji ni kuhakikisha anakuwa karibu na vitu vyake. Kwa mimi kitendo cha kuwaleta hapa karibu maana yake ili niweze kupata feedback kwa muda mfupi. Kwenye instant time niweze kupata maoni yangu ninayohitaji. Lakini kule mbali kule kutoka hapa kwenda kule kama ni
Aikani. Hiyo ni raha ya kwako wewe mwindaji ambao unataka kitoweo kiwe karibu. Vipi kuhusu mimi ambaye nakusaidia kufanya mipango yote afu mimi naishi nao ndani? Wakija kunigundua mimi itakuwaje?
Amanda, ndio maana nimekuleta karibu ili chochote kile kitakachotokea within 5 minutes mimi niwe tayari nimeshakuja. What are you scared for? Hivi kati ya kuwa mbali na kuwa karibu na mimi kipi bora?
Haya, ungekuwa umefika sasa afu wanajua haupo, uone kama ni matatizo kabisa tungekuwa tumeyasogelea.
Ndio maana sasa ukiwa umemsogeza karibu, maana yake umakini ndio unaohitajika zaidi ya mwanzo. Kwa masuala ya kei, maana yake hata atakuwa na kufuatilia ndio itakuwa rahisi. Na kingine, huku atakuwa anajiamini kwamba wako wenyewe. Maana yake kila atakayekuwa anaingia mimi nitakuwa namuona. Mbona hizi hisia? Lengo letu ni kuhakikisha tunaukamata mnyororo wote ambao wameshirikiana kwenye mauaji. Sawa.
Sawa.
Haya basi mimi naenda ndani kwa mwana. Jamani, kuna kazi zingine sio kazi kabisa.
Haya Sabrina, msalimie.
Tani yako shilingi kama Sabrina.
Hapo.
Ukome. Mimi nafanana na Sabrina.
Umependezaje?
Bana, mimi niko ndani basi wewe fanya usafi kama ulivyotaka.
Haya, napenda kuwatafuta watu wanisaidie kufanya usafi. Ndio mimi bado kilema hapa.
Kwani bado hujapona?
Hey!
Basi mimi nenda kuwatafutia.